Unajua sababu za Gamondi kubaki Yanga ni ndogo sana kuliko kuendelea kuwepo. Yule mtoto aliyemweka benchi, yule mtoto ambaye hampangi kwenye timu, yule mtoto ambaye anamkataa ni mjukuu wa Chifu Babu Kingaru Morogoro.
Kingwaru. Kingalu.
Yaani ukienda pale Morogoro, watu wa Morogoro ukitaja Chifu Babu Kingaru, hawa watu sio watu wa kawaida, machifu. Pale Mwanza kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa, tamkumbuka jina lake, alikuwa akimsonta mtu kidole unakauka hapo hapo.
Mwana Malundi kama sikosei.
Mwana Marundi huyo, hatari mtu huyo. Pale Kigoma kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Isike Mwana Kiungi. Hiyo Tabora sasa hii. Pale Kigoma kuna mtu anaitwa Mwami Ruyaga, Mwami Ntale, sijui nani. Pale Tabora kuna mtu anaitwa, unamwona Chifu Milambo, yeye alikuwa ni second. Huyo sasa Isike Mwana Kiungi ndio alikuwa balaa.
Hatari.
Sasa huko Morogoro kuna huyu Babu Kingaru, Chifu Babu Kingaru. Unamwekaje benchi mtoto wa chifu alafu endelee kusurvive kwenye nchi yake? Kuna namna ambavyo huyo mtoto unajua hachezi, pengine alienda akalalamikia kwenye mizimu, mbia babu, nanyanyasika kwenye timu ya wananchi, wewe ndio ulikuwa unaiongoza hii nchi, babu chifu, mimi ndio nimebaki na damu yako. Huyu mzee katokea tu alikotokea, aniweka benchi.
Babu anampanga Nkane.
Mpaka Nkane mtoto alikuwa huko anarukaruka. Na kati fullback ya kulia kabla hajaja ya Okwasi analiliwa mpaka Simba anamtaka Kibwana. Lakini sasa hivi eti simtaki. Umtaki?
Asikia Azam ambaye kama malizana na kwa mkopo.
Ni Azam basi? Azam ni kivuli tu. Yaani yule mtoto akienda timu yote ile anaanza.